Sio shida.
Baba Mase, you are the one.
Wewe, wewe unajua huyu?
Wacha nikuulize. Wacha nikuulize. Huyu nini?
Wewe unajua huyu?
Achana na huyu. Huyu amefanya nini? What has he done?
Sikiza tu,
Unajua anasoma
Wacha nikuulize.
sikiza tu.
hiyo ni
Hata kukufa kwake
Mtoto Masinga ya
message ni ipi?
haitakuwa na shida.
Masi yako wapi? Masi yako?
Masi si aligonjeka.
Masi yako. Masi aligonjeka nini?
Masi aligonjeka.
Masi aligonjeka kwa simu. Masi aligonjeka na pasta wako.
Tulia, tulia mzee.
Wewe.
Pasta ndiye aligonjesha Masi. Hii ndio nataka.
Sikia.
Hii ndio nataka.
Sikia, sikia.
Hii ndio nataka.
Wakachat tena huyu
Kopi na mtoto wangu ni nini ya maana? Ego upi?
akamwambia hello, hello bwana Bishop.
Oh mwana ne. Ningi kia maana.
Wewe.
Hello, hello bwana Bishop.
Huyu.
Wewe.
Wewe.
Leo nime Bro.
Wewe. Yo, jaribu, jaribu, jaribu.
Tulia bwana, utapigwa, utaumiza na bibi yako wewe.
Wewe.
Wewe. Ikikuja to matters of having a kid, hapo huwezi niletea. You can't. Wewe.
Wewe.
Uchungu wa mtoto. Uchungu wa mtoto. Masi wangu wako wapi?
Sasa mimi ninauliza.
Mister, kwa sababu hata sikujui. Tumepatana kama tujuani.
Mtoto alikufa.
Mtoto alikufa na nini?
Ugonjwa.
Nini ugonjwa gani?
Sikia venye aliambia Bishop, akamwambia ati nashukuru sana.
Hebu nisikie tena.
Bishop akamwambia I told you don't worry. Hiyo ni baraka ya kwanza.
Umehongwa na huyu.
Wewe.
Mimi nafanya na serikali.
Huyu amekuwa wa serikali gani? Serikali gani inakubali watoto uawe?
Huyu ni serikali, huyu ndio ananilinda.
Wewe wacha kuniguza, nilikwambia ni muuaji.
Nikihubiri kanisani huyu ndio
Nikuulize.
Kuhubiri unahubiri nini?
anasimama nyuma yangu.
Umehonga huyu. Jamani, kwani dunia tunaelekea wapi?
Eh?
Haki ya mtoto wangu Masi nitatoa wapi?
Wewe.
Wewe nakwambia waki jamani, haki ulinulia mtoto wangu.
Wewe.
Karao huwezi sikia huruma. Huwezi sikia huruma, huyu amenulia mtoto wangu,
Mama nini?
Nimenunulia aje?
amekuhonga.
Ebu wazima hizo vitu director. Je, amepelekwa hospitali na nyinyi mko hapa mnamulika mulika.
We, wapi hiyo director wenu?
Hebu ngoja kwanza. Ni nini inafanyika hapa?
Wapi director? Mimi nataka director.
Hebu kuja hapa. Mnafanya nini huku?
Hii ni mikora.
Eh? Hebu kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Hii ni mikora.
Ni nini inafanyika hapa?
Wewe, mrembo, wapi director?
Kaa chini, kaa chini.
Mnacheza na mimi? Wapi director?
Eh?
Director ako wapi?
Kazi gani inaendeleanga hapa?
Director ameenda hospitali.
Mgonjwa.
Ni nini inaendeleanga hapa?
Mmoja.
Eh?
Ah, mnacheza? Huyu ni mkwanza.
Karao director ni mgonjwa.
That is the beginning.
Eh?
Ameenda hospitali,
Ni nini mnaendeleshanga hapa?
Director ako wapi?
simtulie kwanza.
Hebu kaa, mnafanya ni nini?
Sema hiki. Sema hiki kwanza. Wewe. Nasema useme kitu. Unasikia kweli?
Hebu kuja hapa. Kuja hapa. Ni nini mnaendeleshanga hapa?
Si utulie bro. Si utulie.
Wewe tulia mpaka nione wapi bibi yangu kwanza.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Eh?
Bibi yangu yuko wapi?
Ulisema bibi yako amefanya nini?
Eh?
Ulisema bibi yako amefanya nini?
Sisi tulikuwa kwa barabara.
Aha.
Tukapata mtu anakuja. Anaanza kuturekodi.
Hii ndio mnaendeleshanga hapa.
Sasa bibi yangu wakakuja na yeye sijamuona.
Hii ndio mnaendeleshanga hapa.
Where is my wife?
Bro.
Wife yako si hatujui.
Si hatujui mahali ameenda.
Where is her?
Si mlifuatana na
Hamjui aje?
Eh?
wife yako.
Hiyo director iko wapi? Iko kimutu director.
Director ni mgonjwa.
Director amekimbizwa hospitali, amekimbizwa hospitali.
Hicho kimutu kifupi kiko wapi?
Anaitwa nani kwanza?
Eh?
Anaitwa aje?
Anaitwa nani?
Karao ukifuatilia mtu ndio wa makosa, si wote si.
Ah, mimi makosa aje?
Nani wa makosa?
Mtu ndio wa makosa.
Eh, huyu.
How?
Eh?
How?
Hebu semeni vile kunaendelea hapa.
Si mtupee time tukae chini.
Sasa iko hivi. Tungekaa chini tuongee.
Eh?
Mimi nataka director kwanza.
Kuna kitu ya kuongelea hapa.
Hakuna kitu mtanieleza
Tunaweza ongea.
Siwezi tolewa mahali niko natolewa kukuja kusikiza maneno.
mpaka director ni upusi.
Ni nini tunaongelea hapa?
Hatuwezi sikiza upusi hapa.
Sasa si tuketi hapa tuongee basi.
Uko na time ya kuongea mkubwa? Uko na time ya kuongea?
Hebu tuongee tusikie.
Kama uko na time ya kuongea basi wasikize.
Sawa, mnasema
Naweza kuweka hii.
ni sawa.
Sa si
Si mimi naweza enda.
Kijana, hebu toka hapa. Toka hapa. Na ufikirie sana.
Huyu director wenu iko wapi?
director ni mgonjwa.
Amegonjeka aje na amekuwa akinirekodi saa hii?
Amepatwa na ugonjwa wa ghafla.
Agafra.
Mm.
Anasema amepata na ugonjwa wa ghafla. Madam, uko sure hujanidanganya?
Mm? Sijakudanganya, si tu ambulance, hamjakutana na ambulance?
Eh? Are you sure hujanidanganya?
Yeah, I'm very very sure.
Uko sure hujanidanganya?
Yeah, niko very sure.
Okay. Kaa hapa.
Kaa chini hapa. Kaa chini.
Kaa hapa.
Sawa. Director ameenda hospitali. Mmekujia nini?
Mimi nimekujia my wife. Hajakujia anything.
Your wife is not here.
Sasa walikuja na director. So amempeleka wapi?
Director amepelekwa OC, amefaint. Amepelekwa OC.
Ona, si kwa ubaya naweza ongea hivi. Tulikuwa tunafuata director ameenda usiku. Hakuna mtu wa kumfuata. So hizi vitu zingine tungeongelea siku ingine.
Na bibi yangu yuko wapi?
Sasa bibi yako si mlifuatana, ndio maana nasema Karao akifuatilia atapatwa ndio makosa. Si mlifuatana na bibi yako mkienda hivyo. So sasa director ni mgonjwa, tunashughulikia director, si vitu story zako.
Okay, hivi ndio kunaendelea.
Okay.
Huyu boss amekuja akaandikisha statement, anasema kuna propaganda inaendelea. Mimi siwezi nikatolewa mahali niko natolewa nikuja hapa kusikiza mambo ingine. Yeye amesema bibi yake sijui amefanya nini.
Sasa hiyo ndio makosa. Yeye mwenyewe atakuelezea baadaye. So si tuche tuende tu kwenye tulikuwa tunaenda.
Tulikuwa tunaenda kushughulikia mgonjwa. Hata kuna hizi funguo nafaa kupeleka.
Sasa bibi yangu hamwezi toka hapa kama bibi yangu hajakuja.
Sasa bibi yake ako wapi?
Sisi hatuna bibi yako.
Ai. Naona watu wenye wako stubborn.
Hebu ngoja kwanza, ngojeni kwanza.
These people are very stubborn.
Unajua hii ni kesi ingine tofauti sana. Huyu hapa amekuja kuandikisha statement, anasema bibi yake amechukuliwa.
Bibi ya mtu hawezi chukuliwa. Si uongee ukweli wewe.
Mnatuona na bibi yake hapa eh.
Mbona unatuaccuse? Si uongee ukweli pastor.
Pastor ni Pastor
Mimi ni pastor, yes. Eh?
Yeye mnajua huyu ni mtu wa Mungu.
Jeff.
Yeah.
Mbona unadanganya?
Nimedanganya aje?
Bibi yako si ulikuwa na
Mnajua huyu ni mtu wa Mungu.
Oh, nimedanganya nini?
Hapana.
Ha?
Sasa mbona unakuja na hasira? Pia juu
Si bibi yako ulikuwa na yeye, wewe ndio umeenda na bibi yako.
Afande. Hii watu peleka ndani.
Vijana, vijana, hebu kujeni, kuja hapa kwanza.
Hii peleka ndani yote.
Kuja hapa na wewe.
Karao, tafadhali Karao tu.
Si usikilize.
Nini kidogo Karao.
Ni nani mnataka kuelezea? Ni yeye ama ni mimi mnataka kunielezea?
Sawa, acha tukuelezee basi.
Hiyo ndo makosa.
Haya. Kijana kuja hapa.
Sit upright.
Haya, elezeni.
Iko hivi.
Mkubwa anasema anataka bibi yake.
Iko hivi, mimi nilikuwa na director.
Aha.
Tulikuwa tunaenda kutembea street kutafuta macouple.
Aha.
Acha.
So venye tulikuwa na director, mimi nilikuwa nyuma ya kamera. Si huwa anatega watu wote wenye ni wawili. So time yenye tulikuwa na director tumeenda kutafuta kwa ma couples kwa street.
Aha. Hiyo ndio kazi mnaendelezanga huku.
Hao wanavunja familia.
So director akaona watu wanakuja wawili, of which walikuwa hawa. So hatukujua itakuwa venye iko hivi. So venye alisanitize alipata huyu ndio makosa, ndo hapo sasa ndo bibi yake akaleta shida akaenda. Ndio maana ukifuatilia huyu jamaa yeye ndio makosa, si kujua venye waliongelea hapo hiyo story, but huyu jamaa ni kama anafanyia bibi yake kitu mbaya. So ukifuatilia ni Karao, huyu ndio makosa, si sisi.
So ni ndoa mko mnavunja hapa.
Hatuvunji Karao. Iko hivi. Hiyo kazi si ufanye kujaribu kujua ukweli wenye watu wanaishi nao, ukweli kama watu kwa nyumba, kama huyu anafanyia mtu kitu mbaya tujue, kama wanakaa vizuri tujue. It's like tu pia wewe na bibi yako umuita hapa saa hizi, tutajua venye maisha iko.
Hai, siwezi ita bibi yangu hapa.
So
Hii haiwezi fanyika.
Kwa nini?
sio kitu illegal yenye si tunafanya, ni kazi.
Aha. Sasa kazi yenyu ni kuvunja ndoa.
Hatuvunji.
Swali ni wewe ulihusika ama ni nani? Kubwa, waliohusika hapa ni nani?
Unajua, yeah. Wenye walihusika ni huyo anaitwa director.
Yule ameteremka na ambulance hapa, tumepatana na ambulance.
Huyo ndio alihusika na kijana hii.
Aha. Huyu ndio mshukiwa pia.
Hii kijana. Huyo ni msikiwa.
Aha.
Huyu yeye nimemwona saa hizi mchui. Sasa amesema director ameenda hospitali.
Mrembo, unaitwa nani?
Mtu Miriam.
Mnafanya kazi pamoja.
Eh.
Na huyu director unasema
Sasa my question is, where is my wife?
Bibi yako
swali ni moja tu, bibi yake ako wapi?
Yeah, hiyo ndio kitu tunauliza.
Manake hii ni ndoa mshavunja.
Where is my wife?
Bibi yako si ulienda na yeye?
hatujui, ulienda na yeye.
Eh.
Walikuja na huyo director.
Si
Hawakuja na director.
Walikuja na hii.
mlifuatana na bibi yako pastor.
Eh.
Walikuja na director.
Mnajua leo mnaweza lala ndani.
Tulifuatana lakini wakakuja na director.
Karao si hivyo.
Mwai kula maharagwe.
Sometimes
Leo mtakula maharagwe yenye haijaiva.
Mchungaji, mbona huwezi sema ukweli?
si pastor.
Ukweli gani?
Eh?
Sasa mbona unatuweka kwa shida pastor? Si ungeongea ukweli yenye huko pia unajua tu wewe unaongea kitu ya uongo hapa.
Eh.
Mimi siongee uongo, I'm a pastor.
You are a pastor.
Yes.
Pastor who is lying.
Pastor wa
Lying how?
Sawa. Wewe umesema kuwa anadanganya,
sacrifice.
Sasa kai ufunua ukweli iko wapi?
ukweli yako iko wapi?
Ukweli yangu ni kuwa pastor ni kama ni mtu wa mapepo. Pastor ni kama kuna kitu alikuwa amfanyia bibi yake.
Mapepo imeonekana huku.
What?
Mapepo imeonekana huku wakati tumefika.
Ijionekana, but director akiwa poa Karao tutakupeleka uone ndio utajua ukweli wa mambo.
Aha.
Huyu jamaa ndo wa makosa, si sisi.
Mimi na deal na serikali, si deal na mapepo. Sawa kijana? Na deal na serikali, si deal na mapepo.
Nimesikia Karao.
Sijui mapepo ni kusema nini. Unless mkubwa hapa atuambie, manake yeye ndio pastor. Mi na deal na serikali.
Pastor, siongee tu ukweli, tunataka
Sijui mambo ya mapepo.
Sisi tunaombea mapepo inatoka watu.
kuenda kuona director hospitali. Siongee tu ukweli, sisi tunataka kuenda kuona director hospitali. Sasa anajua hospitali ama tunajua
Imagine.
Ukweli gani?
kesi sasa.
Unajua bibi ndiye angekuwa hapa ndio ukweli tujue iko aje.
Sasa bibi gani sasa? Bibi na ugonjwa direct inaingiliana wapi?
Eh, inahusiana na wewe si ufuate bibi yako mahali
Sasa director anagonjeka aje immediately after my wife.
Na how come si tutoke huko hiyo story
umempeleka.
Mkubwa, mkiachana na bibi yako mliachana na yeye wapi?
yetu na director afika hapa amke chini?
Tuliachana Pale wakati walileta hiyo sarakasi ya kurecord. Then tukasonga na yeye hivi, akaanza kulia, mimi nikaenda mbele, wakaandamana na direct.
Ni hivyo venye anasema.
Ah, ni uongo.
Ai.
Ni uongo.
Mimi siwezi danganya, I'm a pastor. I'm a serious pastor.
Pastor muongo.
Mbona unadanganya sahi?
Sasa si mngetualau tu si tujue story ya director ni mgonjwa.
Tuko na mgonjwa.
So nyinyi story yenu ni director.
Mimi nataka kuenda.
Familia yangu mnataka kuifunja.
Mimi nataka kuenda.
Afande, watu wasiende. Hao watu wasiende.
Pastor,
Afande, tuko na
Mnanijua vizuri kweli?
Pastor, ungeongea ukweli.
mgonjwa, tuko na mgonjwa hospitali.
Mnanijua vizuri kweli?
Mmekutana na ambulance hapa, tuko na mgonjwa hospitali.
Let me ask.
Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa?
Huyu ndio bibi yako.
Bibi yangu ndio hii.
Nini inaendelea hapa? Ah ah, wewe usiniambie.
We.
Wewe una huyu ni nani?
Hii ndio bibi yangu.
Huyu ni nani?
Eh?
Kwani wewe huoni?
Huyu ni nani?
Huyu
Ah ah, wewe ni
Huoni?
kwani uoni?
kama umehongwa na huyu ndio ukuje.
Kuongwa ndio kusema nini?
Wewe unajua uchungu wa mtoto wewe.
Uongo nini? Nasonga askari
Unajua wewe umehongwa na huyu.
Kuhongwa nini?
Wewe.
Mimi nafanya na serikali.
Huyu amekuwa wa serikali gani? Serikali gani inakubali watoto uawe?
Huyu ni serikali, huyu ndio ananilinda.
Wewe wacha kuniguza, nilikwambia ni muuaji.
Nikihubiri kanisani huyu ndio
Nikuulize.
Kuhubiri unahubiri nini?
anasimama nyuma yangu.
Umehonga huyu. Jamani, kwani dunia tunaelekea wapi?
Eh?
Haki ya mtoto wangu masi nitatoa wapi?
Wewe.
Wewe nakwambia waki jamani, haki ulinulia mtoto wangu.
Wewe.
Kara huwezi sikia huruma. Huwezi sikia huruma, huyu amenulia mtoto wangu.
Nimnunulia
Mama ni nini?
Amekuhonga.
aje?
Pesa ni nini?
Mama ni nini?
Pesa na utu ni nini? Pesa na mtoto ni nini ya maana? Nakuuliza wewe kama mzazi, pesa na mtoto nini ya maana?
Hii ni kesi imeandikishwa, sio
Hii ni
Kesi
mambo na
kesi ya
gani imeandikishwa?
uuaji.
wewe, unakuja na
Sawa?
Sikiza, huyu alinulia mtoto, huyu ni muuaji.
vitu yako. Hao.
Huyu ni muuaji, amekuhonga, amekupea, amekuambia mambo ya uongo.
Kwani nilishika bunduki nikaua mtoto? What are you talking?
Amenulia Kara, huyu amenulia mtoto wangu.
Eh?
Huyu amenulia mtoto wangu. Huyu amenulia mtoto wangu huyu.
Karausi, unajua wanawake wanalia tu ovyo ovyo.
Amekuhonga, amekuhonga, amekuhonga ukuje tu umalize hii kesi, si ndio? Amekutoa wapi wewe? Amekutoa wapi? Una uchungu wa mtoto?
Wacha nikwambie,
Si tunakuanga na wewe kanisa.
Una uchungu wa mtoto nakuuliza.
mama unaongea mingi sana.
Hii mama akona mambo
Naongea mingi, uchungu wa mwana,
Mama unaongea
mingi mingi gani?
uchungu wa mwana, uchungu wa mwana.
mingi sana.
Makaramu umezoea kutu. Hivyo ndivyo mnatufanyanga. Tutaelekea wapi yake? Kama mmoja.
Mama unaongea mingi. Hebu elezea kwanza.
Mingi naongea huyu, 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 huyu.
Wewe huyu nini?
Wacha kuniguza, wacha kunishika. Wacha kunishika.
Mama, hebu elezea shida ni nini?
Hii mtu kufa.
Wacha kunishika.
Ngoja kwanza mama. Niko hapa nasikiza shida zako.
Hebu kaa kwa hii kiti.
Shida ni nini?
Yule mtoto.
Mama, ukiendelea kulia hatutakuelewa ni nini unasema.
Usijaribu kunishika.
Keti hapa mama, na useme shida yako ni nini?
Usijaribu kunikaribia wewe.
Wewe.
Usijaribu kunikaribia. Usijaribu.
You are my wife.
You are not your wife.
Yes, 100%.
I am not your wife. I'm not your wife.
So you are my enemy.
Usijaribu kunikaribia. Usijaribu kunikaribia.
So you are my enemy
You
Kaa hapo tujue
now.
are not, don't.
hiyo story yenye ulikuwa unapeana ya uongo.
Don't.
We.
Don't. Mimi sikai karibu naye. Usijaribu kuniguza, usijaribu. Don't try. Usijaribu kuniguza. Nimekwambia usijaribu kuniguza, nakwambia usijaribu. Nini hiyo? Nini unaniambia? Umeenda kuleta huyu wa nini? Umeenda kumleta wa nini? Umemtoa wapi? Hivyo ndivyo umekuwa ukifanya. Unasikia vizuri vile mtoto wetu alikufa.
Mimi ndasikiaje mtoto amekufa nisikie vizuri?
Unafurahia? Unasikia vizuri kwa sababu umemleta huyu, mbona unamdanganya? Mbona umwambii ukweli? Mbona umwambii ukweli?
Ukweli gani?
Mama, hebu ngoja, kuna mtu amekufa hapa.
Mimi mama unaongea mambo mingi.
Kuna mtoto wangu.
Aha.
Huyu.
Wewe unaongea mingi.
Anaongea mingi aje? Mbona unadanganya?
Mama ukilia hatuwezi tukakuelewa. Kuna kesi ya mauaji hapa.
Alitoa mtoto wangu sacrifice.
Wewe unalia mingi. Nipe kifunguo ndio niache kifunguo yangu ya gari.
Hiyo gari nitachoma, hiyo nitachoma, hiyo gari nitachoma.
Unajua hiyo gari ni ngapi?
Nitachoma hiyo gari. Hiyo gari nitachoma. Hiyo hizo millions, hizo millions na mtoto wangu, it is uncomparable. For your information, kwa taarifa yako. Hakuna vile unaniambia unaweza compare je gari na mtoto wangu? Wow, we are talking about cars. Well, as I'm talking about our kid, mtoto wangu sawa, si wako. Naongelelea kwa mtoto, wewe unaniuliza gari.
Sasa si wangu.
Are you stupid?
Mtoto si ni wetu.
Unaniulizia kuhusu gari ama unaniulizia kuhusu mtoto? Shwari, shwari. How wicked are you?
Nauliza vyote. Mtoto ali Mungu amemchukua.
Mungu alimchukua jana ni wale wow, mbinguni gani?
Sasa ako mbinguni anakula maziwa na asali.
Mbinguni ya masaitani. Maziwa enda hata ukakule. Mbona hukujitangulia kujitoa wewe kafara?
We.
Mwangalie huyu mwenda wazimu na mimi
Kafara aje.
Mama, mtabishana ama mtaeleza ni nini kinaendelea?
nitakutoa tu hivyo. Huyu ni muuaji.
Aha.
Hata ungetangulia kushika huyu. Huyu ndiye aliua mtoto wangu huyu. Huyu ndiye aliua mtoto.
Sasa bibi mwenye anasema tumekuwa na yeye si ndio huyu ametoka wapi? Kama tulikuwa na yeye.
Mkubwa, huyu ndio bibi yako.
Ndio bibi yangu.
Tumekuwa na yeye wapi?
Huyu ndiye aliua mtoto wangu.
Si amekuja tu ghafla, mimi sijui mahali
Mimi
Huyu ndiye aliua.
ametokea.
nimemtoa wapi na tumekuwa hapa na wewe?
Acha. Huyu alitoa mtoto wangu kafara. Acha nilikuwa naenda kumshindikiza. Alikuwa anaenda kazini. Nikapata na sijui madirector sijui ni akina nani. Wakaniambia, wakasema wanataka kutusanitize, nikawapatia simu. Wakapatia simu kupitia ujumbe zote.
Ni nini inaonyesha kuwa ameua mtoto wako?
Hata ndio yeye namuuliza.
Message zake. Alafu hatukuwa na mali yenye tuko nayo sahi. Hatukuwa na hiyo mali ilitoka mali sijui.
Mungu anapeana.
Baada ya mtoto wangu kuaga.
We.
Huyu Mungu anapeana, Mungu anapeana, ukatoa mtoto wangu kafara ndio Mungu akapeana.
Mali Mungu anapeana. Sikutoa mtoto.
Can you compare? Ninakuuliza wewe, unaweza compare mtoto na mali? Can you compare?
Kwanza mama, tulia.
Can you compare? Unaweza compare mtoto na mali?
Tulia.
Shwari, wewe unaongea kuhusu magari na kusema ati mtoto wangu alikuwa anaenda mbinguni kunywa maziwa.
Mama tulia. Tulia mama, tulia mama. Hebu keti chini, keti chini.
Ilikuwa inakukosti nini wewe usinunue maziwa? Ni pesa gani huyo mtoto wangu alikuwa anagharamikia kosa kununua maziwa? Ni pesa ngapi?
Mbinguni sasa hivi mtoto anaimba na malaika.
Mbinguni gani? Mbinguni gani?
Sasa hivi anaimba na malaika.
Wewe mbona hukujipeleka? Malaika gani? Malaika wa mashaitani.
Time yangu haijafika.
Sasa ndio huyu unasikia vile anasema. Unamsikiza? Unamsikiza huyu?
Time yangu haijafika.
Unamsikiza? Time yako haijafika. Mbona ulipeleka wangu mapema? Mbona ulipeleka wapi?
Mimi sikumpeleka.
Ni wewe, you are the one. You are the one.
Kwani niko na passport ya pande ya kupeleka mtu mbinguni?
Ni wewe ndio ulipeleka. Nakwambia ni wewe ndio ulipeleka mtoto wangu mbinguni.
We. Mama, yule mtu anafanya kushikana hapa ni mimi.
Kama mshike, mshike tu.
Unasikia?
Mshike tu sahi. Mshike. Mshike umpeleke huko.
Kaa chini mkubwa.
Sitaki kumuona. Usijaribu kunikaribia. Usijaribu kuniguza tena wewe. Usijaribu kuniguza.
Nataka kununulia suit. Unajua hii suit ni ya pesa ngapi?
Mrembo, hii ndio sarakasi inaendelea huku.
Suti ndio unasema na mtoto. Can you compare suti na mtoto you guy?
Si sarakasi, si unaona ni ukweli.
Unaweza
Hii
Hapa kuna kitu.
compare suti na mtoto?
sarakasi. Pande hii ni sarakasi.
Sarakasi aje?
Sarakasi gani? Wewe ni pesa umepewa, pesa ngapi umepewa?
Hakuna pesa mimi nimepewa na
Kwani
Kama hujapewa pesa, sikiza basi nikwambie kwa taarifa yako, huyu ni muuaji.
sihitaji kuhongwa mimi. Sihitaji kuhongwa.
Message zi peke yake, hata sasa ukachukua simu yake, message vile zinatiririka kwa simu zinaonesha. Kwani mnatakanga evidence gani tena? Ni evidence gani nyingine nitawapatia? Huyu vile message zinaoneshana kwa simu zinaonesha. Na unasikia anasema mtoto anakunywa maziwa. Na nilishangaa mbona tukienda nyumbani yeye ali. Mimi nalia tu peke yangu jamani.
Mkubwa, anaweza ona simu yako?
Jamani kweli kweli jamani.
Sinaweza ona simu yako.
simu yangu inasema.
Mbona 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 mimi mbona haki mupe mtoto wangu masi haki yake.
Weka password na umpatie huyu apitie hizo message tuone.
Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kusikia.
Acha kelele mingi.
Kelele gani? Kelele mkia mtoto. Hata bado sijatoa hiyo sauti.
You are still my wife.
Nataka mimi over my dead body.
Yes.
Kama ni umebaki, afadhali nizikwe bila mume.
You are my wife still.
No, I'm not your wife. Hata usijaribu kunikaribia. Don't try.
6 good years in marriage
It doesn't matter even if it's a million years.
cannot be break by a total stranger.
We, you don't. Don't. We.
Na kwani umefuta messages?